Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Anza siku na Bwana kwa neno na maombi. Neno la Mungu li hai, tena lina nguvu. Neno letu la leo tarehe 10 Januari 2024 linatoka katika kitabu cha Nahumu mlango wa kwanza mstari wa 7. Nalo linasema, Bwana ni mwema, ni ngome siku ya taabu, naye huwajua hao wamkimbiliao. Mpendwa, jifunze kufanya makimbilio yako kwa Mungu wakati wote. Jifunze pia kuutafuta wema wa Mungu. Mpendwa, je, wewe kimbilio lako liko wapi? Je, wewe umeuonja wema wa Bwana ukaona ulivyo? TAFAKARI. Mpendwa, Mungu anawajua walio wake na yuko tayari kuwasaidia. Mpendwa, kumkimbilia Mungu humaanisha kuwa umetambua kuwa msaada pekee uko kwa Mungu. Tegemeo na tumaini lako umeliweka kwake. Huwezi kukimbilia mahali ambapo hakuna msaada. Kila mtu akipatwa na janga hukimbilia penye msaada. Mpendwa, Bwana ni ngome siku ya taabu. Unapokumbwa na dhoruba, shida na taabu, Mungu yeye ni ngome. Ngome ya Bwana ni kinga ya kuzuia mabaya yasikuumize na kushambulia roho yako. Ngome huzuia adui asikupige na kukumaliza. Ngome huzuia mishale ya adui isikupate bali izimike. Mpendwa, ukijua kuwa ngome na kimbilio salama liko kwa Mungu, lazima utamtafuta kwa bidii ili kumpata. Unampataje? Ni kwa kuanza kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Yesu atakusamehe dhambi zako zote na kukupa uzima wa milele. Neno letu la rejelea linatoka katika Zaburi 61 mstari wa 3. Nalo linasema, kwa maana ulikuwa kimbilio langu, ngome yenye nguvu, adui asinipate. Omba sala hii. Ee Bwana Yesu, naomba unisamehe dhambi zangu zote. Ninatubu kwako sasa. Nimefungua moyo wangu kwako. Ingia ndani yangu sasa. Ninakukiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amina. Mpendwa, ikiwa umeomba sala hii kwa imani, sasa umeokoka. Barikiwa sana mtu wa Mungu, uwe na Jumatano njema. Ni mimi Mwalimu Joyce Yona Makala. Namba yangu ya simu ni jumlisha 255 784 885040. Barua pepe ni joyceyona2@gmail.com. Pia napatikana Facebook na YouTube. Ukiandika Anza Siku na Bwana unanipata. Mungu akubariki sana. Amina.